Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Kareem.
Natakia Ramadhan Kareem.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum watazamaji wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu hichi pendwa Ramadhan Karim, kipindi ambacho kinakujia mubashara moja kwa moja kutoka katika channel yetu hii pendwa Channel 10, kilicho bora kabisa. Ni mimi ndugu yako kwa mara nyingine tena Khatib Omar Khatib, naibu imamu wa msikiti wa Ijumaa Kitumbini, Dar es Salaam. Na leo walillahi alhamdu nimesuhubiana hapa na moja katika mashekhe vijana, lakini mashekhe ambao amekuja katika ziara ya ndugu na jamaa, anatokea pande za Yemen, ambayo ni Sayyid Ali bin Ibrahim bin Umar al-Hadi. Yeye ni khiriji wa Dar Mustafa. Tunajua kule Yemen kuna maahidi nyingi nyingi, lakini Dar Mustafa hii ya Abi Muhammad bin Hafidh ambayo Bitarim dirasati Islamia amesoma kule Yemen Tarim. Kwa hiyo amekuja Dar es Salaam hapa katika kuona ndugu na jamaa, basi na sisi tukaona tumkaribishe katika kipindi chetu hichi, kama ilivyokuwa ada kwamba akitokezea wageni tunawakaribisha. Kwa hiyo na leo tunaye Sayyid al-Fadhil huna Sayyid Ali. Kwa hiyo insha Allah leo atatuelezea na atatuambia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika mambo yanayotaalaki na ibada zetu mbalimbali. As-Sayyid falyatafadhal mashkuran tusallimu jamaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhihi qanaa yani yastadhifu dhuyufu kathira wa antum minhum walhamd tasharrafna alyawm ma wafaqtum Allah an tuwajjihu haulai sayastafiduna insha Allah, falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil awwalina wal akhirin wa habib rabbil alamin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, alhaq subhanahu wa ta'ala وفقنا وأن اجتمعنا بأخينا
خطيب
الخطيب، ونحمد الله ونشكره فاستضافنا في هذه القناة، ونسأل المولى الكريم أن يفتح لنا ولكم أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب الرحمة وأبواب العتق من النيران.
Amin. Sheikh ameanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia akasema alhamdulillah kwa rehma zake Allah tumefika hapa mji huu katika kuona ndugu na jamaa, na Mwenyezi Mungu amejalia nimekutana na ndugu yangu Khatib ambaye anakusudia ni mimi, na ameweza tumekuja pamoja kwenye Channel 10 hii. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kusema kitu au kufanya jambo ambalo sote kwa pamoja, nyinyi watazamaji na sisi wazungumzaji, tukafaidika.
فالحق سبحانه وتعالى ذكر في محكم كتابه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu ambayo ni Qur'an al-Karim kwamba hakuwaumba majini kwa watu na watu isipokuwa mwabudu, kwa sababu mada ya leo ni aina za ibada na saum na funga, maana aina za ibada na saum na funga. Kwa hiyo shekhe ameanza kutajia aya kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye kitabu chetu Al-Qur'an Karim kwamba amewaumba majini, hakuwaumba majini na watu isipokuwa wamwabudu.
فالحق سبحانه وتعالى خص الإنس وخص الجن بهذه العبادة كي يتقربون إليه سبحانه وتعالى.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha kumtaja mwanadamu na majini katika aya hii ili wao wapate kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
نحن وإياكم نتكلم في الإنس.
Sisi nyinyi na sisi tulipo hapa katika idhaa tunazungumzia kuhusu mwanadamu.
نتكلم في هذا الإنسان الذي خلقه الحق سبحانه وتعالى أول ما خلق في هذا الكون البشري هو أبونا آدم.
Tunaposema huyu mwanadamu tunajua asili yake. Sisi wanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia baba yetu Adam,
وخلق الله أمنا حواء من ضلع أبونا آدم،
na amemuumba mama yetu Hawa kutokea katika ubavu wa baba yetu Adam.
فكان في الجنة يأكلان ويشربان، والله عز وجل أمرهم ألا يقربوا الشجرة ويأكلوا منها.
Na walikuwa hao wote wawili wako peponi, wanakula wanakunywa, lakini wakapewa jaribio moja, wakaambiwa kuna mti mmoja wasiukaribie kuula.
فوسوس لهما الشيطان فأكلا من هذه الشجرة.
Sheitani akawatia wasiwasi kama desturi yake, wakaula ule mti ambao walikuwa wamekatazwa wasile.
بعدما أكلا بدت لهما سوآتهما فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Baada ya kula ule mti wakajikuta sasa wako aura, wako watupu, hawana kitu cha kujihifadhi kama walivyokuwa mwanzo wana stara. Kwa hiyo wakawa wanatafuta majani huku na huku kujistiri sehemu zao za siri, kwa sababu wamefanya jambo ambalo sio lilotakiwa na Allah.
فأمر الحق سبحانه وتعالى أن يهبطوا جميعا إلى الأرض.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa amri washuke wote ardhini.
وبعد ذلك بدأ البشر من أبينا آدم، وانتشر البشر وبني آدم في الأرض.
Na baada ya hapo kushushwa ardhini, ndio tukaona sasa ni sababu ya kuenea mwanadamu, kwa sababu walitanasal wakawapata kizazi mama yetu Hawa na baba yetu Adam, ndio watu wakawa sasa wameenea katika ardhi.
فأصبح هناك مدرسة أبوية هي مدرسة أبونا آدم عليه السلام،
Na yakaanza huko sehemu ya kusoma, yani sehemu kama koleji ya kusomea ambayo tunaiita ni madrasa ya nyumbani, ambayo madrasa abawia ya nyumbani ambayo baba yetu Adam ndio ameiasisi mwanadamu kujifunza.
ومدرسة هناك مدرسة أنوية، مدرسة الشيطان أنا خير منه.
Na pia yakazalika madrasa ambayo tunasema ya anawia ya umimi mimi, ambayo ni kutokana na sheitan, sio ile ya kimalezi kama alikuwa na baba yetu Adam. Ikazalika pia madrasa nyingine, yani sehemu ya kusoma mambo ya wanania mimi mimi, ambayo imeanzishwa na sheitan.
وبعد ذلك الله عز وجل أرسل الأنبياء وأرسل الرسل إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaendelea tena kuwatuma na kuwaleta mitume kuanzia baba yetu Adam na wengineo na wengineo mpaka kufika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فكل الأنبياء الذي أرسلوا من قبل النبي صلى الله عليه وسلم بشروا بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Kila mtume ambaye alitumilizwa au aliletwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizieleza habari za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
حتى سيدنا عيسى قال سيأتي من بعدي رسول اسمه أحمد.
Sayyidina Isa akawa yeye wa mwisho kuelezea habari za mtume Muhammad, na jina akalitaja kwamba anaitwa Ahmad.
فالنبينا محمد صلى الله عليه وسلم أمر بتبليغ الرسالة وعمره 40 سنة.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kutoa au kufanya kazi ya kuwalingania watu, kuwaita watu kutoka kutoka ibada tofauti tofauti kwenda katika ibada ambayo sahihi ya Mwenyezi Mungu peke yake, alipokuwa na umri wa miaka 40.
40. فأتى سيدنا جبريل إليه في غار حراء،
Naam, akamjia Sayyidina Jibril alayhi salam katika pango.
فكان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يتعبد في هذا الغار.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada mbalimbali katika hili pango la Hira.
وأتى إليه سيدنا جبريل قال يا محمد اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال له اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال له اقرأ، قال اقرأ باسم ربك الذي خلق، إلى آخر السورة الكريمة.
Na kama tunavyojua kwamba Sayyidina Jibril akaja na hii aya kwamba kumwambia Mtume sallam soma. Mtume hakuwa anajua kusoma, akasema mimi siwezi kusoma. Akamwambia tena soma mara, akambana akambana zaidi ya mara tatu, kisha akamsomea aya zile tano kamili, ndio ikawa sababu ya kupata Qur'ani yetu.
فغار حراء هي أول مدرسة إسلامية أقيمت في مكة المكرمة مع سيدنا جبريل وهو المعلم لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Anasema hili pango la Hira, yani Jabal Hira, ndiyo madrasa ya kwanza ardhini hapa duniani katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo madrasa kama hii ameiasisi mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwalimu wake ni Jibril alayhi salam ambaye alikuwa akimpa ilmu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
فكل المدارس الإسلامية والمعاهد الإسلامية والجامعات الإسلامية أساسها من هذه المدرسة.
Na madrasa zote sasa tulikuwa nazo, ambayo hii Jabal Hira iko kule Makka, kwa zote tulikuwa nazo, iwe ni madrasa ya awali, madrasa ya kati na kati, madrasa ya level ya juu mpaka chuo kikuu, yote asili yao ni kutokana na hii Jabal Hira.
فهذه مساحتها أقل من مترين.
Na upana wake au ukubwa wake isemu, yani ni chache, hata mita 2 haifiki.
ليس في الأرض وإنما فوق الجبل،
Naam, kwa sababu hii sehemu ilikuwa sio ardhi ya changarawe, bali ilikuwa juu ya jabali, ndio kukawa kuna ile pango na ndio ikawa sehemu ndogo, sio kubwa.
في الجبل الشاهق المعروف جبل النور.
Ambayo jabali maarufu sana kule ukienda Makka ni Jabal Nur.
وبعد ذلك فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يتردد إليه سيدنا جبريل ويعلمه، حتى فقال له: اصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Na hapo tena ndio Sayyidina Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akikuja akiondoka, akawa anamfundisha mpaka kafahamu, na ikawa ndio sababu kubwa ya kuenea tena mengineo.
بدأ بعد ذلك الصلاة، فرضت الصلاة في السماوات
Baada ya hapo ikafuatia swala ambayo tunajua sote kwamba imefaradhishwa mbinguni.
والحج والصوم والزكاة.
Ikaja ibada ya hija, ibada ya saumu, ibada ya zaka.
فمن هنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله من استطاع إليه سبيلا.
Na kutokana sasa na hizi anwai za ibada mbalimbali, ndiyo Mtume swalla salam akatuambia huo ndo Uislamu kwa hadithi kubwa kabisa na refu ambayo inasema kwamba Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano, ambayo kutamka shahada, kisha kusimamisha swala, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufunga Ramadhani, na ya tano kuhiji Maka. Ikawa hizi zote mkusanyiko wake ndio nguzo zinaosimamisha Uislamu.
فمن هنا بدأت أنواع العبادات،
Kuanzia hapa sasa ndo zikaanza aina za ibada, kama ilivyokuwa mada yetu ya leo, aina za ibada na funga.
عبادة الصوم،
Ikawa imepatikana ibada ya saum,
ونحن وإياكم في هذا الشهر المبارك.
na sisi na nyinyi tupo katika ndani ya mwezi mtukufu huu wa funga.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح: إن في أيام دهركم لنفحات أعلى فتعرضوا لها.
Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu anazo fursa katika mwaka mzima huo, basi hizo fursa zipupieni, ziendeni mbio kuzipata hizo fursa katika mwaka.
ما معنى فتعرضوا لها في دهر، في السنة كامل نفحات؟
Nini maana ya kusema kwamba zipupieni au zitafuteni hizo fursa katika mwaka mzima? Ina maana gani hiyo?
في هناك نفحات، أي بمعنى رحمات ربانية في كل ساعة،
Tunajua kwamba vipo vipawa vya Mwenyezi Mungu, zipo na rehma za Mwenyezi Mungu katika kila time na kila saa.
أن يكون قلبك متعرض للحق سبحانه وتعالى.
Muhimu uwe moyo wako tu uko tayari kupupia na kuzipatiliza hizo nafahati anazitoa Mwenyezi Mungu.
وهناك في اليوم والليلة 5 صلوات.
Na utaona usiku na mchana tumewekewa swala tano.
فالنبي مثل في هذا قال: إذا كان على باب نهركم نهرا فليغتسل منه 5 مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ فالصحابة قالوا: لا يا رسول الله،
Na hilo basi ndio akalisemea Mtume sasa kuonyesha swala zina muhimu sana kwenye maisha yetu. Katika hadithi ambayo sahihi akawaambia maswahaba, hivi mnadhani mmoja wenu nje ya nyumba yake kukawa kuna mto na anakoga kwa siku mara tano, hivi atabakia na uchafu mtu kama huyo? Masahaba wakajibu, ya Rasulullah, haiwezekani mtu awe mchafu huyo kwa sababu anakoga mara tano kwa siku.
لا يبقى. وكذلك من العبادات الصلوات القبلية والبعدية والضحى والوتر والتراويح في رمضان.
Na hivyo hivyo pia ukakithirisha na kuongeza swala Inavyokusafisha ukaswali za suna, dhuha, tarawihi pia mwezi huu kama Ramadhani, yote hii unakuwa wewe kama ukata kujisafisha.
وانتقل النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك وإيتاء الزكاة.
Na Mtume swalla salam baada ya kuwa sala imekaa sawa, akahama katika kueleza ibada ya nini? Ya zaka.
انتقل هذه الزكاة تخرج من الأغنياء وتعطى للفقراء.
Na akaifundisha mpaka ikawa zaka kwamba inachukuliwa kwa watu ambao wakwasi wenye kujiweza, matajiri, wanapewa watu ambao wale fukara.
وهناك زكاة أنواع في زكاة الإبل وزكاة المال والعروض والذهب والفضة وغيرها، وزكاة الفطر في رمضان.
Naam, na zaka ziko aina nyingi nyingi. Kuna zaka ya mali, ya wanyama, ya fedha, biashara na nyingine, mpaka zaka ya fitri ambayo tutaja kuitoa katika mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani.
وبعد ذلك ذكر النبي صلى الله عليه وسلم والصيام والصيام
Na baada ya hapo Mtume sema akataja jambo la nini? La funga,
وصوم رمضان
ambayo ndio saumu Ramadhan. Wa saumu Ramadhan katika nguzo za Uislamu.
هذا الشهر العظيم،
Huu ni mwezi mtukufu
هذا الشهر الكريم،
na huu ni mwezi ambao unatoa sana ikram kwa viumbe.
هذا الشهر الذي خصه الله عز وجل لهذه الأمة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha umma huu hupate neema kama hii ya saumu ya Ramadhan, tofauti na umma nyingine.
فالأمم السابقة والرسل السابقين كانوا يصومون حسب شرائعهم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
Na wao pia mitume na umma zilizotangulia kupita huko walikuwa wakifunga saumu mbalimbali, lakini kutokana na mnasaba nini wa sheria yao, sio kama hii tuliohusishwa sisi.
هذا خاص لأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Ama hii Ramadhani ilivyo sampuli yake na namna yake ni khas kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وفيه ليلة القدر خير من 1000 شهر.
Na ndani yake katika mwezi wa Ramadhani kuna Lailatul Qadri ambayo ni bora ibada kuliko miezi 1000.
وفيه أول ليلة من شهر رمضان من نظر إليه الحق سبحانه وتعالى لن يعذبه أبدا.
Na kama tunavyojua ule usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani, mwezi unapokuwa umeandama, Mwenyezi Mungu anatoa jicho la rahma kwa umma wake wote. Kwa hiyo kila aloangaliwa kwa jicho la huruma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu mtu kama huyo abadan.
ليس في أول ليلة، وإنما في كل ليلة من ليالي شهر رمضان له عتقاء وطلقاء ونقضاء من النار.
Na hii kuja tu kwa sababu ya hadithi na riwaya mbalimbali, lakini sio kwamba ndio imehusika ule ule usiku tu. Mwenyezi Mungu katika kila usiku wa Ramadhani, manake mpaka hata hivi sasa tunavyozungumza ni usiku wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu ana wa viumbe wake, waja wake anawaacha huru na moto, anawatoa uhuru na mambo maisha magumu, anawafanyia wepesi.
أبواب الرحمة مفتوحة لهذا الإنسان.
Milango ya huruma ya Mwenyezi Mungu ni imefunguliwa sana zaidi katika mwezi kama huu.
يا طالب الخير أقبل، يا طالب الشر أقصر.
Kama ilivyokuwa katika moja ya riwaya kwamba ewe mwenye kutafuta kheri zidisha naelekea, na ewe mwenye kutafuta shari punguza na acha.
فأبواب السماء وأبواب الجنان مفتحة لهذا الإنسان في هذا الشهر الكريم.
Milango ya pepo, milango ya mbinguni inafunguliwa kwa ajili ya mwanadamu katika mwezi kama huu.
وأما أبواب الجحيم والشياطين والمردة موصدة، والباب جهنم مقفل.
Na ukiona mashaitani walokuwa ambao wajeuri walopetuka ndani ya mwezi kama huu wanafungwa kabisa, na milango ya moto imefungwa.
فينبغي لنا كمسلمين موحدين لله سبحانه وتعالى ومؤمنين بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم أن نتعرض لهذه الرحمات.
Wasallam. Na inahitajika sisi kama vile ni Waislamu ambayo tumebeba sifa ya Uislamu kwa hizi nafasi na hizi fursa na ibada mbalimbali tunavyoelezwa na mashekhe, basi tusidharau, tuzifuatishe na tujitokeze kuzipata nafahati kama hizo, tusidharau.
فالنبي صلى الله عليه وسلم قسم شهر رمضان 3 أقسام.
Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amegawanya hii Ramadhani sehemu tatu,
فأول العشر الأولى أوله رحمة،
na siku 10 za mwanzo Ni kumi la rahma. Kwa kigawanyo cha Mtume sasa ni kumi la rahma, kama sasa hivi tuko katika kumi la rahma.
وأوسطه مغفرة.
Na katikati yake kumi la pili ambayo ndiyo maghfira,
وآخره عتق من النيران.
na mwisho ni kuachwa huru na moto. Zile siku 10 za mwisho ni kuachwa huru na moto.
نحن وإياكم باقي لنا أيام معدودة من أيام الرحمة.
Sisi na nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, zimebakia siku chache sana kumaliza ili kumi la nini la rahma.
نهيئ قلوبنا لرحمة الحق سبحانه وتعالى.
Basi tuziandae nyoyo zetu kwa ajili ya kupata hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haiyo ovyo ovyo tu, mpaka tujiandae nyoyo zetu tupate huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فهو الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى.
Na yeye sifa yake ni mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo, yani nyingi kwa udogo, kwa kiasi chochote ni yeye.
نشغل أوقاتنا بالصلوات في أوقاتها.
Tujishughulishe na ibada zetu, hasa swala, kuiswali ndani ya wakati wake,
ونشغل أوقاتنا بقراءة القرآن.
na tutumie muda wetu kwa kusoma Qur'an.
والأفضل إذا كنت في البيت تجتمع أنت وأولادك وأسرتك تقرؤون القرآن الكريم، فهذه سنة واردة عن النبي صلى الله عليه وسلم مع سيدنا جبريل عليه الصلاة والسلام.
Sallallahu alaihi wasallam. Na tukiwa kama kwa mfano nyumbani familia hivi, ni jambo zuri wanafamilia, mama baba wakakusanyika wakawa wanasoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, kwani hii ndiyo njia aliyoipita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, walikuwa wakisoma Qur'an pamoja na Jibril.
فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان يأتيه سيدنا جبريل عليه الصلاة والسلام في رمضان يتدارسان القرآن عليهم الصلاة والسلام.
Allahumma salli wa sallim. Na kama tunavyojua Jibril alayhi salam alikuwa akija kipindi cha Ramadhani kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasoma Qur'an, yani huyu anasoma na huyu anasoma anamsikiliza.
فالآيات والسور الذي نزلت على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان يجلسان ويقرآن القرآن.
Na ayati ambazo zimepokewa katika mwezi huu wa Ramadhani hasa ilikuwa ndo wakikaa Jibril alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakizisoma na kuzipitia kujua nini mafunzo yake katika hizo aya za Qur'an.
فآخر سنة صام النبي صلى الله عليه وسلم شهر رمضان كان سيدنا جبريل يأتيه مرتين.
Hata mwisho wa umri wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma na Jibril alayhi salam hiyo Qur'ani, lakini mwisho wa umri wake alimjia Jibril mara mbili.
فأقل إنسان أن يقرأ القرآن في شهر رمضان أقل شيء إذا كان عنده عمل أو شغل أقل شيء جزء.
Na kwa uchache sana mtu akiwa ameshughulika, labda ni mtu amepata, yuko kazini, ofisini, wadhifa, basi asiache japo kwa kila siku asome juzuu moja ya Qur'an.
ومن أراد أن يزيد جزئين، 3 أجزاء، 4 أجزاء، ختمة في اليوم لا بأس، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Sunna. Na alojaliwa nafasi nzuri anayo, akitaka kuzidisha juzuu 2, 3, 4 au akahitimisha Qur'ani kwa siku, hii ni jambo zuri. Katika hili natakiwa tushindane kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri, washindane wenye kushindana.
فاتقوا الله ما استطعتم.
Mcheni Mwenyezi Mungu kadri mwezavyo.
فسيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه كان يختم المصحف في ركعة واحدة.
Na Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alikuwa akihitimisha Qur'an yeye katika kisimamo kimoja tu cha swala.
وهكذا علينا أن نجد ونجتهد في هذه الأشهر الأوائل، ما تخرج علينا إلا ونحن مغمورين بالرحمة من الله عز وجل.
Na si alhamdulillah, sasa tuko katika hili kumi la mwanzo kabisa, tujitahidini katika hili kumi la mwanzo kuanaurisha kwa ibada ili tupate hizo rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusitoke patupu.
ونهيئ أنفسنا في العشر الأولى الثانية أوسطه مغفرة، نتهيأ الآن إلى المغفرة، مغفرة الحق سبحانه وتعالى.
Na tujiandae kwa sababu mbele inakuja masiku ya maghfira ambayo katika kiganjo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate huo msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فيقول الشاعر: فيا أيها المقبول عيد بفرحة هناك رب للعباد كريم. إذا في هذا الشهر تغتنم حتى يخرج عليك هذا الشهر وأنت مقبول عند الحق سبحانه وتعالى.
Huu mwezi wenyewe ulivyo kuwa unajisongeza kufanya khair na ibada, wenyewe wanakuambia hongera sana ewe ambaye ulijipinda katika mwezi kama huu ukapata maghfira ya Mwenyezi Mungu, ukapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi kama huu hauwezi ukafikia kupata zile nafahati isipokuwa wewe mwenyewe umejisongeza, umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وفي هذا الشهر المبارك النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف فيه في العشر الأواخر، وبعد في رواية أخرى اعتكف في العشر الأولى، وفي رواية أخرى اعتكف في العشر الأواخر في آخر سنة التي قضاها من عمره صلى الله عليه وسلم.
Na imekuja pia katika riwaya ambayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika mwezi kama huu, sio mwezi akikaa ovyo ovyo tu na kujitendekeza. Kuna riwaya imekuja alikuwa akijitahidi sana makumi ya mwanzo, riwaya nyingine ikaja akijitahidi sana makumi ya kati na kati, riwaya mwisho wa umri wake akawa ajitahidi sana makumi ya mwisho mpaka ukawa umri wake umeishia hapo.
يقول شخص: كيف أعتكف وأنا عندي عمل وعندي شغل وأغلب أوقاتي خارج المسجد؟ إذا أردت أن تصلي تدخل المسجد تريد تصلي، تنوي الاعتكاف في هذا المسجد مدة إقامتك فيه.
Naam, na anasema kwamba mtu anaweza kuona alichokifanya Mtume swalla salam kama ni kigumu sana, kwa sababu alifanya itikafu kumi la kwanza, akafanya itikafu kumi la pili, akafanya itikafu kumi la mwisho. Mtu anaweza kuona sasa mimi nitawezaje kukaa itikafu na mimi nina kazi, niko ofisini, mambo ni mengi. Anasema kwamba basi usiache fadhila ya itikafu, japo yule unapokwenda kuswali unaingia msikitini kwa muda mchache, nuia nia ya itikafu, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu kwa kadri ya ule muda utakaokaa.
وإذا أكرمك الله عز وجل من الدنيا فلا تنسى الفقراء والمساكين والضعفاء مما أكرمك، أكرمهم مما أكرمك الله عز وجل.
Na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia katika hali ya kimaisha, hali ya kifedha kwa kukukirimu wewe, basi na wewe usighafilike kuwakirimu wengine ambao hawajapata fursa kama hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunatakiwa kwamba tuwakirimu wenzetu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukirimu sisi.
وكذلك في شهر رمضان علينا أن نغتنم أوقاتنا كلها.
Na hivyo hivyo tunakumbushana na kuwasana kwamba katika huu mwezi wa Ramadhani tujitahidi sana kuutumia na kuupatiliza katika kheri takribani masiku yote, saa zote,
فكثرة الاستغفار في شهر رمضان،
kwa kuleta wingi wa istighfar katika mwezi wa Ramadhani,
وكثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم،
kwa kukithirisha swala za Mtume swalla salam katika mwezi wa Ramadhani,
وكثرة الاستغفار والتسابيح والتهاليل والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
kukithirisha pia istighfari, tasbihi, la ilaha illallah, subhanallah katika mwezi wa Ramadhani jambo kubwa.
حتى إذا كنت في مكان عملك ولم تستطيع أن تقرأ القرآن أو في السوق أو تمشي، فسبح واذكر الله واستغفر ربك حتى تشغل نفسك بهذا الذكر العظيم.
Na hata kama mfano ikiwa mtu ndio amekuwa busy sana katika shughuli zake za kilimo, za kuuza, za biashara sokoni, hajapata nafasi ya kusoma Qur'ani ile kwa utulivu, basi asiache ule mdomo wake kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika hizo shughuli zake, kuleta tasbihi, kuleta dhikri mbalimbali, kwani ni sehemu ya kuushughulisha moyo na kufungamanisha na mwezi kama huu.
والشقاء كل الشقاء من أدرك رمضان فلم يغفر له.
Na uovu upewa uovu, yani uovu ulikuwa mkubwa sana. Yani mtu amejaliwa, ameikuta Ramadhani, Mwenyezi Mungu amemjalia katika Ramadhani yuko na afya nzuri na hali nzuri, lakini inaondoka Ramadhani halafu hakusamehewa madhambi yake. Hii ni katika uovu mkubwa.
متى يغفر؟
Time gani atasamehewa kama kusamehewa kwenye Ramadhani?
متى تأتيك الرحمة؟
Wakati gani itakujia rehma kama hujapata rehma ndani ya Ramadhani?
متى يأتيك العتق من النيران؟
Time gani itakujia wewe kuachwa huru na Mwenyezi Mungu na moto ikiwa kwenye Ramadhani umeshindwa?
ولماذا هذا الإعراض؟
Kwa nini tu waache fursa kama hii?
هو الذي أعطى هذا الإنسان السمع والبصر والكلام واللسان والجمال، وأعطاه كل شيء، ثم يجحد هذا الإنسان هذه النعمة الذي أنعم الله عز وجل على هذا الإنسان، ولقد كرمنا بني آدم.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhisi wewe ndugu yangu, amekujalia, amekupa macho, amekupa masikio, amekupa uwezo wa kufikiria, amekupa neema mbalimbali.
Kwa nini wewe unajisahau namna hiyo, huwezi kumuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye ametukuzwa sana na Mwenyezi Mungu. Ametuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, sisi tumemnyanyua, tumempandisha mwanadamu, walaqad karramna bani Adam, tumemnyanyua na kumpandisha mwanadamu. Sasa kwa nini wewe unajiacha na kujitendekeza mwezi kama huu unapita tu hujafaidika?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Na ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu sisi nyingi sana, hatuwezi kudhibiti.
ليس واحد نعمة أو اثنتين أو ثلاث أو أربع، وإنما قال لا تحصوها، شيء كثير بلا عدد.
Na kusema kweli Mwenyezi Mungu katika hili ametuambia neema zake ni nyingi, huwezi kuhesabu 2, 10, 20, 80, la basi nyingi, manake huwezi hata kuzihesabu ukitaka kuzihesabu.
الناس المسلمين في مساجدهم يتعرضون للرحمات والبركات والأنوار وتجليات الحق سبحانه وتعالى، وأنت خارج المسجد وتسمعهم وهم يصلون ويستغفرون ويصلون على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنت ماسك الجوال وأنت في لهو، في غنى، أو ترقص أو تلعب في هذا الشهر. هذا لا يتأتى للإنسان المسلم.
Watu wenzako wapo msikitini wanamswalia Mtume, wanaleta istighfari, wanaswali, alafu wewe uko nje unawasikia yote wanayofanya, wanamswalia Mtume, wanasoma istighfari, na wewe uko zako umeshughulika na simu, umeshughulika na mambo ya ovyo, kusikiliza music na vinginevyo. Huyu Muislamu wa namna gani namna hii? Muislamu hawi katika mwezi kama huu kwa sura kama hii tunayoidhihirisha sisi.
فالإنسان أن يجلس مع نفسه حتى ولو لحظة.
Mwanadamu anatakiwa akae kuisemeza nafsi yake japo muda mchache.
يجعل لها واعظ ويعظها.
Tujalie, anajalia nafsi yake ikumbuke na nafsi yake isiwe inajisahau, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu. Nakhtim. Nakhtim ندخل الدور الثاني.
تمام. هذا نقول
يعني ربما هذا كفاية وهكذا إن شاء الله بعدين أسئلة.
إن شاء الله نكتفي على هذه الوقت، والآن ننتظر الأسئلة من الإخوان.
Inshallah Sheikh anatuambia kiwango hichi cha kukumbushana kwa siku ya leo, aina za ibada mbalimbali tukaona mpaka funga, kwa kutokana na nidhamu na time na wakati. Sasa hivi tutasimama kidogo tupate mapumziko mafupi, na baadaye tukirejea baada ya mapumziko mafupi ni time yenu ya kuuliza maswali, na Sheikh yupo leo atawasaidia maswali yote ambayo yanafungamana au yanayonasibiana na jambo zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani au saum. Wana studio, karibuni.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Kareem.
Natakia Ramadhan Kareem. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Kareem.
Natakia Ramadhan Kareem. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Kareem.
Natakia Ramadhan Kareem. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Kareem.
Natakia Ramadhan Kareem.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, karibuni tena watazamaji wapendwa katika pati yetu ya pili, pati ambayo ya kuuliza maswali, na shekhe yuko hapa, tumuulize maswali yake. Namba yetu ya simu ni ile 0752 10 80 90, 0752 10 80 90. Piga simu yako na uulize swali lako, shekhe atakujibia. Inawezekana pia ikawa ni haya moja kwa moja hapa mtazamaji wetu. Halo, wa alaikum salam. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Idi Juma kutoka Maswa Simiyu.
Unaitwa
Idi Juma.
Bwana Idi Juma kutoka
Maswa Simiyu.
Haya, Maswa Simiyu. Haya, uliza swali lako.
Swali langu linauliza kwamba ikitokea kwenye nchi kama vile nchi za Iraki huko na hizi nchi za Afrika Ina vita kabla ya Ramadhani, kuna athari kutokana na hizo vita, kuna athari chakula kikuwepo, kukawa kuna shida ya chakula na maji. Kwenye mfungo wa Ramadhani kuna wale Waislamu ambao wamefunga kwenye wakati wa kufuturu, chakula kilichopatikana ni nguruwe tu. Je, kwa yule ambaye atafuturu kwa hiyo nini laanatullah, hiyo nguruwe, funga yake itakuwepoje? Na wale ambao wameamua tu kuendelea na funga hivyo hivyo, angalikuwa kuna cha kufutulia ambayo ni laanatullah, funga yao inakuwepoje?
Haya, sawa. Shekhe hapa yupo atakusaidia swali lako. Hadha zamiluna Eid, ismuhu Eid Juma min mantiqati Simiyu, manatiqi Tanzania. Yasal an واحد في اضطرار مثلا في مجاعة أو في حرب وما عنده شيء يفطر به إلا ما حرم، فمثلا هو مثل بخنزير، يعني هناك خنزير، هل هذا صاحب يصوم ويفطر عن هذا أو لا يصوم؟
هذا من المسائل المستحيلة هذا، يعني إذا في الرح الماء موجود، الأنهار موجودة، يأخذ من الشجر يأكل.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
هذا حرام.
Haya Shekhe Idi, bwana Shekhe anakujibu kwamba hili swali lilouliza wewe ni katika masala ambayo nadra sana kutokea. Kwa sababu gani? Huko sehemu ulipo kwenye vita ni maji yatakuwepo, miti ipo, chuma hata majani ule, lakini sio ukale kitu cha haramu na ukala nguruwe, hilo jambo haliruhusiki.
وما شاء الله تبارك الله الأمطار موجودة كثير في هذه البلدة.
Na anakwambia mvua alhamdulillah zipo nyingi, wewe usihofu sana, Mwenyezi Mungu atasailisha. Naam. Kwa hiyo shekhe anasema uwe na subra. Katika laini hapa mtazamaji wetu. Hello.
Waalaikum salaam, hali zaidi?
Nzuri, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Sangandala kutoka Mbagala.
Unaitwa Sangandala.
Sangandala.
Sangandala umetupotea sana alhabib. Naam, karibu sana.
Laini ngumu mheshimiwa, laini ngumu.
Laini ngumu eh? Haya bwana Sangandala, karibu.
Haya, asante.
Muulize shekhe atakusaidia hapa.
Haya, asante. Mimi kwanza natoa pongezi kwa Channel 10 kupata elimu tosha kabisa katika mwezi mfungo wa Ramadhani.
Mashaallah.
Natoa pongezi kubwa kwa sababu ni nadra sana. Mwaka mrefu.
Kweli kweli kweli.
Tunapata mafundisho mazuri na tunapata muda mzuri wa kusubiria daku. Lakini sisi kwa sisi waumini wa Kiislamu katika mwezi huu kiukweli tunakutana na changamoto nyingi.
ndio Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa kama tutakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, upo uwezekano tukafunga vizuri, na kama tukiwasikiliza walimu kama hivi mada zikiwa zinazungumzwa, nafikiri funga zetu Mwenyezi Mungu atazipokea.
ndio Bila shaka.
Sina mengi kwa leo kutoka Mbagala jamani, asanteni sana.
Haya, asante sana, asante sana. Hadha akhuna ismuhu Sangadala fi hadha almantiqa Dar es Salaam. Huwa ma عنده سؤال لكن هنأ قاعة قناعة، هنأ قناعة ويستضيف علماء يذكرهم في الخير وفي خصوصا هذا الشهر يعني. وهو كان ماشي عنده سؤال. لذلك إن شاء الله نشكره على هذه المحاسن وعلى هذه التوجيه خير. يعني هنا حس شيئا أنه يستفيد بوسيطة هذه القناعة.
الحمد لله.
الحمد لله الحمد لله.
هذا حريص.
الحمد لله الحمد لله. Kwa hiyo bwana Sangandala unapongezwa na wewe pia kwa sababu bwana Sangandala ameshukuru Channel 10 inavyojitahidi kuweka vipindi kama kwa mwezi kama huu kuwakumbusha Waislamu mambo mbalimbali na wageni kama hivyo wanakuja. Kwa hiyo na shekhe hapa anasema Mungu akuzidishie hivyo hivyo kupupia kheri, kupenda kusikiliza kheri ili nafsi yako iwe katika jambo la kheri. Katika laini hapa mtazamaji wetu, halo.
Waalaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Sheikh Magombo kutoka Songea.
Sheikh
Sheikh Magombo kutoka Songea.
Sheng Mangungu kutoka Songea. Haya bwana Sheng Mangungu, uliza swali lako.
Magombo.
Mabungo.
Magombo.
Magongo. Haya Sheng Magongo wa Songea, uliza swali lako.
Je, swali langu bwana.
Ndio.
Nitatoka kidogo nje na mada.
Sasa atakuwa uwe ndani ya mada.
Niko
Utakuwa ndani ya mada.
kwa ajili ya Allah.
Swali lako.
Nikaa namuuliza mwalimu hapo ya kwamba unavumweka maiti kabrini, kitu gani kina si kiguse udongo?
Eh?
Yaani unavomweka maiti kabrini pale. Kitu ambacho kina si kiguse udongo. Yaani kiungo gani?
Kiungo gani kiguse udongo?
Ndio.
Sawa, nitamwambia shekhe kama ataweza kulijibu hilo sawa, kwa sababu lipo nje ya mada. Sheikh, hadha akhuna Sheikh Magongo min balda baida شوية، ليس من دار السلام، من منطقة أخرى، يسأل خارج عن المادة، يعني كما تسمع له يعني تجيب سؤاله ولكن خارج عن المادة. هو يقول يعني أي عضو تمس التراب حينما تدفن أحد، يعني ميت في القبر، أي عضو يعني يحتاج أن يمس التراب، يعني كأنه هو يتحدث عن الشق هذه كفن ووضع العضو في تراب كما هكذا يعني. هل هذا أنا قلت له خارج من الموضوع، ولكن ما دام الشيخ موجود لا يمكن أحكم بنفسي، سأكلم الشيخ إن وسع له يجيبك، وإلا لأنه خارج عن الموضوع.
الحق سبحانه وتعالى يقول: ولقد كرمنا بني آدم.
آدم.
وكل شيء في بني آدم يدفن.
طيب.
إذا قصيت الشعر، الأظفر، أو مثلا إنسان قطع من قدمه أو من يده فيدفنوا.
نعم، يعني هو مقصود يعني ليس بالأعضاء واحد واحد، يعني الميت حينما يدفن بالكامل، أي عضو الذي يفتح حتى يدس التراب، كأنه في عادة هكذا إنما يدفنون يعني عند القبر يشق العضو، يعني هذا ماذا يقول الكفن شيئا ما، بعدين هذا يكون كأنه البشر والتراب كأنه هكذا.
أيوة، أيوة،
هل هذا موجود في الشريعة أو كيف؟ وما هو يعني هو يسأل عن هذا.
ليس موجود هذا في الشريعة.
نعم،
وإنما القبور هناك على حسب، إما شق وإما لحد وهكذا.
صح. Haya, bwana Sheikh Magongo Wasongea, unajibiwa na Sheikh hapa kwa msaada kwamba hilo jambo sio kwamba ndio sheria nataka hivyo kwamba ufungue kiungo. Kwa hiyo haitakiwi kiungo chote kifunguliwe. Kwa hiyo maiti muhimu tu anatakiwa maiti azikwe. Sasa atazikwa katika ile mwanandani wa katikati au wa pembeni, lakini kwamba sio lazima ifunguliwe sijui sikio kama watu wengi tunavyowasikia hapa. Mara nyingi si ukizika ufungue sikio. Ile ni mambo ambayo ya kiada tu, lakini hayapo katika sheria. Allahu Taala alam. Katika laini hapa mtazamaji wetu, halo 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 halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Hapa napiga simu kutoka Mwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Rashid Kabati Omari.
Bwana Rashid Kabat.
Bwana Rashid.
Omari.
Naitwa Bwana Rashid Kabati.
Bwana Rashid Kabari. Haya, uliza swali lako wa Mwanza hapo.
Swali langu bana ni kuhusu manuizi. Naam.
Swali lako wewe kuhusu manuizi. Manuizi gani sasa?
Manuizi, yani kwa mfano kama mtu atakapokuwa hujanuia kitu chochote, je, unaruhusiwa tena kuendelea na funga?
Sawa. Shekhe yuko hapa atakusaidia.
Naam.
هذا أخونا أيضا من منطقة تسمى Mwanza، ليس من دار السلام، من خارج منطقة أخرى.
فيكتوريا.
راشد كبال، أيوة، فيكتوريا، فيكتوريا.
فيكتوريا.
طيب سيد. هو يسأل عن النيات، النية في الصوم. إذا كان واحد نسي نية، هل يصوم أو يأكل منه نسي، هو سمع أنه ركن من أركان، يعني هو كيف يعني يسأل عن هذا؟
عندنا في الشافعية عقد كل ليلة النية.
طيب.
وقالوا إذا أتى أول ليلة من شهر رمضان يقول نويت صيام شهر رمضان لهذه السنة لله عز وجل.
Naam.
سبحان الله، إذا نسى هذه النية في يوم أو ليلة من الليالي تقوم نية أول ليلة عند بعض المذاهب.
Naam.
ينوون في أول ليلة من شهر رمضان، ثم على موجبها يبنون.
يبنون.
أيوة.
وإذا لم يكن،
فعند الشافعية يقضي اليوم هذا اليوم لأنه لم يبيت النية.
صحيح صحيح.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يأتي إلى بيته ولم يجد طعام يقول صائم.
نعم.
من هنا عقد النية. فأما الصوم المفروض يعقد النية من الليل.
طيب طيب.
وأما النفل من قبل الزوال.
طيب. Haya Bwana Shabani Kabali, shekhe hapa amekusaidia. Hapo Mwanza nafikiri mashekhe wako zaidi, unaweza ukauliza upate wepesi, lakini shekhe amekupa kidogo mwangaza kwamba nia bwana inatakiwa utie usiku, hasa kwa madhehebu ya Imam Shafi'i, utie nia kila siku usiku, na ikiwa umeacha kutia nia maana yake saumu yako haipo, utakuja kuilipa baadaye, lakini huruhusiwi kuvunja heshima ya Ramadhani ukala ovyo kwa sababu umeacha nia. Unatakiwa ujizuilie, yani kuna kitu kujizuilia katika saumu, kwa maana kwamba umekosa kutia nia. Lakini pia ni uzuri, Sheikh akatwambia ikiwa mwanzo wa Ramadhani, ni awal fi Ramadhani, kama umetia nia ya kufunga mwezi mzima kwa madhabu ambayo sio ya Shafi'i, madhabu mengine, baadaye wewe ile inakuja ku compensate pale, inazibia pale, hautakiwi kulipa. Lakini kama hujafanya hivyo toka siku ya kwanza ya mwezi, inabidi ile siku ambayo uliacha nia uje uilipe, uisabiki kama umeifunga, kwa sababu nia ni jambo la lazima katika somo. Naam, katika laini hapa mtazamaji wetu,
Alaikum salam.
unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Irene, napiga simu kutoka Kilimanjaro.
Dada Irene huko Kilimanjaro, uliza swali lako.
Samani,
Ndio.
kwa mfano Muislamu ikiwa akawa ameoa ila akawa bado hajafunga ndoa.
Yaani Muislamu akawa ameoa lakini hajafunga ndoa.
Ndio. Ila bado akawa hajafunga ndoa. Ila wakati wa mwezi Ramadhani inabidi mwanamke aondoke pale kwa mwanaume ili mume wake aweze kufunga. Ila sasa mwanamke baada ya kwenda nyumbani kwao mwanaume akawa mhudumii, hiyo inakuwa imekaaje kwa mfungo wa huyu mwenzake?
Haya, sawa dada Irene, swali lako litajibiwa na shekhe hapa. Hususan Sheikh, fi biladina hunaka mushkila. المشكلة يعني بنت والابن يلتقيان ويعيشون معا بدون زواج، وإذا اقتنع بعض البعض يتزوجان، هذا يعني أكيد معصية، لكن يعني هناك في بعض المناطق هنا في تنزانيا يعملون كذا، نحن ننصحهم ونوجههم، يعني شرعا لا يجوز، لكن يقع. هو هذه بنتي سألت معها واحد من هذه الكيفية في رمضان، يقول أنت الحق بأهلك، أنا أصوم رمضان حاليا، لا أريد أن أكون معك، وهذا صاحب لا ينفق ولا يؤتي نفقة هذه المرأة صديقها، كيف يكون في شريعة هكذا يعني؟
صديقها. هذا لا يجوز، هذا حرام، لا يجوز، لا، وهذا لا يجوز شرعا، لا يجوز، لا يجوز.
هي تسأل.
والزواج أسهل شيء في الشرع.
نعم، صح صح.
هذا الرجل الذي يريدها أو صديقها يأتي من الباب.
صحيح.
وهي يا أبا يا أمي أنا هذا يريدني.
صح.
اذهبوا إلى القاضي ويعقد لكما.
طيب.
أردتم أن تعملون فرح وعرس مثل، لا بأس، وإذا لم بارك الله لكما وبارك عليكم وجمع بينكما في خير وعافية.
على ما هو عليه. صح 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 حبيبي.
سواء حتى بعد ذلك الأولاد والنسل يكونون من الحلال.
صحيح صحيح.
لا يكونون من الأولاد الحرام.
صحيح. Haya. Dada yetu Irene, Sheikh anakusaidia kujibu kwamba Kwanza hiyo situation na hiyo hali mliokuwa nayo ni haramu kufanya hivyo. Na mimi inabidi sasa hivi nikasome darasa hili nijue kwamba watu wameoana lakini hawajafunga ndoa. What does it mean? Maana yake kwa mara nyingine sifahamu inakusudiwa nini, lakini navyojua mimi kwamba wamekaa tu bila ya ndoa, ndo navyojua mimi. Sasa Sheikh anasema kufanya hivyo ni haram haram, na hata akiwa baadaye ameondoka, kamwambia nenda zako mimi nifunge Ramadhani, manake yeye kwanza hana uwajibu wa kumlisha yule mwanamke kwa sababu hajamuoa. Yani ile ndoa ambayo ya sheria hajamuoa. Na Sheikh anasema kitu chepesi, asal shay, yani kitu chepesi sana ni ndoa. Kwa nini wewe ukae na mwanamke unamlisha una afu hujamuoa? Ni dhambi. Kwa hiyo jitahidi sana. Nafikiri hizi ni mila, ziko mila. Mimi kuna mmoja katika my colleagues katika mambo yetu ya kazi aliniambia kwamba kwao akimtaka mke anaenda kwa wazee wa familia, anampora pap, anaondoka, anamchukua yule, anaishi. Hizi ni mila jamani, Uislamu hautaki hivyo. Uislamu ni haram haram kufanya namna hiyo. Uwezo ukampora tu, lazima uifanye ndoa. Tena Sheikh anasema kama mnayo pesa za kufanya sherehe alhamdulillah, kama hamna pesa za kufanya sherehe basi Mungu awabarikie, awakusanye, awe katika kheri, lakini msikae bila ndoa, hiyo ni haramu. Kwa hiyo haihusiani na Ramadhani wala nini, huyu anafunga bure na yeye kukuhudumia chakula sio lazima. Allahu taala alam.
حتى البنت هذه أو النساء لما تقول الرجل هذا لا يجوز، تريدني آتي من البيت، آتي من الباب وخذ بيد أبي، وبعد ذلك كيف تشوف هذه البنت الذي تمشي في الحلال يمشي رأسها مرفوع ونور، وهذيك الذي تلعب في الحرام تكون ايش هو هذه بغي هذا كذا، هذا لا يجوز هذا.
Naam. Naam. Naam, sah. Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi. Naam, sahihi. Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi.
ها.
Shekhe anatoa nasiha pia kwa dada yetu Erin kwamba wewe kwamba ukiona mtu anakuhitajia bila ndoa, bila ya kukuoa au kufunga ndoa, ukatae, useme la, wewe sio mtu mzuri. Kama wewe ni mtu mzuri, nenda kwa baba yangu, nitolee mahari, hata kama mahari kidogo, tunakaa wewe tunaoana. Afu anasema mkikaa kwenye ndoa, hata kama maisha ni magumu wepesi, lakini yule mwanamke anatembea kifua mbele, anaona kwamba ameolewa na heshima. Kule kukaa tu na mwanamume bila ya nini, bila ya kuoa. Na hii ni mila mbaya ambayo usikubali we binti. Shekhe anakuhusia kwamba hapa usikubali kufanya hivyo. Allahu taala alam. Naam, katika laini mtazamaji wetu. Haya, naona simu imekata. Tuangalie kwa namna nyingine ya mtu mwingine. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Habibu Hassan.
Bwana Habibu Hassan wa Kilimanjaro, uliza swali lako.
Nauliza hivi,
Ndio.
kitokezea mzazi nakwambia nimekuozesha binti yangu, kweli itakuwa ndo ni kweli au?
Haya, shekhe yuko atakusaidia hapa. واحد من نفس المنطقة هذه البنت سأل، يعني الشاب سأل مباشرة بعد هذا البنت جاء شاب وسأل نفسه موضوع لكن في طريق الأخرى. قال هذا أحسن، هل يعني الأب كلمه واحد أنا زوجتك بنتي، هل يكون هذا الزواج شرعي أو يحتاج ضروري نحن نكون ما زفاف وهكذا، أو يكفي هذا الأب إذا قال أنا زوجتك بنتي ويأخذ مرأة يمشون البيت؟ يسأل عن هذا.
أركان الزواج خمسة:
طيب.
زوج وزوجة وولي وشاهدان وصيغة.
طيب. نعم. طيب. نعم.
إذا اكتملت هذه الخمسة الأركان فالزواج صحيح.
نعم. طيب.
إذا قال ولي الأمر هذا الأب زوجتك بنتي، فقال هذا الولد قبلت زواجها، وهناك اثنان شهود، هل سمعتم؟
نعم.
قالوا نعم، الزواج صحيح.
نعم. طيب. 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 طيب.
والمهر حسب العادة والتقاليد وحسب المتفق، حتى ولو خاتم من حديد.
والتقاليد. Mashaallah, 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 mashaallah. Haya, Bwana Habibu Hassan, shekhe hapa amekusaidia, anasema kwamba ndoa ina nguzo zake, ambapo nguzo zake ni tano: apatikane mume, apatikane mke, apatikane walii, Na mashahidi na sigha, yani sigha ile matamshi. Sasa ikitokezea mzazi yoyote amemwambia kijana wa kiume, bwana wewe nimekuozesha binti yangu fulani, na yule kijana akasema bwana mimi nimekubali kumuoa huyo binti yako, na pale kukawa kuna watu wawili wameshuhudilia kwa kuwaambia, jamani, nimeona mzee huyu kaniozesha binti yake, na wale wakasema bwana tumesikia, basi pale ndoa imetimia. Ile mahari anasema wanaweza kaangalia ada na yani tuseme mazoea na ada ile familia kwamba wakiolewa wanapewa mahari shilingi ngapi, ndo anaweza naye ile binti akafanywa hiyo ndo mahari yake, labda alikuwa anapewa labda 100,000, watafanywa watapewa, alikuwa anapewa ng'ombe, atapewa hivyo. Lakini ile mujarrad imepatikana sigha ijabi na kabuli baina ya mzazi wa binti na yule kijana, na pale wamepatikana walau wawili tu wakashuhudia kwamba umeolewa, basi hiyo ishakuwa ndoa sahihi. Kwa hiyo bwana wewe Habibu Hassan, kama umepata tunasema kwa Kiswahili cha vijana, umepata zali kama hilo, basi wewe sema alhamdulillah, upo katika neema.
نعم. ولا إذا كان هذا الولي عنده بنات كثير لازم يعين البنت، إما الأولى الكبيرة أو الصغيرة، فلانة فاطمة أو زهرة أو زينب، لازم.
Naam. Naam, naam.
أما قال زوجتك بنتي وهو لا، لازم يعين.
La yajuz. Sahihi. Na shekhe anatuongezea hapa kwamba huyo aliyosema bwana nimekuozesha binti yangu, kama ana binti wawili zaidi ya wawili, mmoja wa tatu, lazima amuainishe. Aseme kwamba bwana binti yangu mdogo au binti yangu mkubwa au binti yangu Fatma au binti yangu Zahara au binti yangu kadha wa kadha, yani ataje yule binti. Lakini akisema tu hivi bwana nimekuozesha binti yangu, hapo haijasihi ndoa. Kwa sababu gani? Ana mabinti wengi. Kama ingekuwa na binti moja tu ingekuwa sahali. Allahu taala alam. Katika laini hapa, halo halo halo, wa alaikum salam.
Assalamu
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Juma bin Fundi kutoka Chanika, Dar es Salaam.
Juma
Juma bin Fundi.
Juma bin Fundi.
Juma bin Fundi kutoka Dar es Salaam.
Haya bwana Juma bin Fundi, Dar es Salaam, uliza swali lako Chanika hapo.
Sheikh bwana, mimi naomba unisaidie, nipo nje ya mada kidogo.
Lakini na dakika nazo haziniruhusu, inategemea hiyo swali lako.
Sawa.
Naam.
Nitaka kufahamu mwanamke anaruhusiwa kwenda kuzuru makaburini?
Sawa. Hilo swala kwa wakati kama huu simsemei shekhe, lakini inabidi tumuombe kwa sababu ni jipo nje ya mada. Akiamua kusaidia atakusaidia, wa ila tutakuwa tunafunga kipindi kwa swali lako. Wahid min hadhi nafsi almantiqa Dar es Salaam, ismu Juma bin Fundi, yasal خارج الموضوع، هذا الموضوع يسأل هل المرأة أو النساء بالجمرة يعني يجوز لهن زيارة القبور؟ هو يسأل هذا، هل يجوز لهن زيارة القبور؟ أنا قلت له لا أقول لك، سأعرض السؤال عند الشيخ، والدقائق هنا محدودة بقية، إن سهل الجواب فهو، وإلا سامحنا في هذا. قلت له هكذا، وأنت على كيفكم يعني.
ألا ونهيتكم عن زيارة القبور فزوروها.
Naam.
عام.
Na shekhe ameamua kukupa faida kidogo, anakuambia hivi, hadithi imekuja amu kabisa kwamba Mtume alisema nilikuwa nakuzuieni kuhuzuru makaburi, sasa hivi zuruni makaburi. Kwa hiyo hakusema kwamba wasizuru wanawake wazuru wanaume, amesema nyote nizuruni makaburi.
أما الذي تأتي إلى المقبرة هناك وتبكي وهكذا، هذا لا يجوز.
Ama ikiwa sasa yule mtu anakwenda makaburini analia, anaomboleza, na mwanamke huyo hafai kwenda makaburi, lakini ile imekuja sheria uende kuzuru ili tupate faida hiyo.
أيوه
Naam shekhe, kutokana na binisbati, kutokana na wakati, hili ndio lilikuwa swali letu la mwisho. Nitamwomba shekhe hapa atufungie kipindi kwa dua na kisha tuje kukutana kesho insha Allahu taala. Shekhe, alwaqtu intaha.
سواء.
Halian natlubu minkum an tad'u lana waliqanaa walidawla wa anfusana walladhina yashahiduna hadhi min shani Allah subhanahu wa ta'ala yukrimna fi hadhi ash-shahr wa yubarik lana insha Allah. Falyatafadhal bidua.
اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الضعفاء والمساكين، ارحم حالنا وارحم ضعفنا وارحم مسكنتنا بين يديك يا رب العالمين، واجعل هذا الشهر شهر مبارك علينا بالخيرات والبركات والمسرات.
Amin. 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 Ya Rab. Amin. Amin. Amin.
على هذه البلاد خاصة وعلى سائر بلاد المسلمين في شرق الأرض وغربها وشامها ويمنها يا رب العالمين.
آمين يا رب. آمين.
اجعلنا من طلقائها من القضاء يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة.
يا رب. يا رب. يا رب. آمين. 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 آمين.
وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين.
وجهك الكريم. آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم احفظنا واحفظ آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا، واحفظ هذه البلدة رئيستها وحكومتها وجميع شعبها يا رب العالمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين.
آمين. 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 آمين يا رب العالمين. آمين.
اللهم هذا الدعاء منك الإجابة، من لم يغلق بابه يسر أمورنا كما يسرت أمور أحبابه، واصرف عنا الشيطان أحزابه وأسبابه، واجعل في قلوب أعدائنا الهابة، وأنزل علينا الخير كما نزلت المطر من سحابة.
آمين. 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 آمين.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه، والحمد لله رب العالمين.
الله رب العالمين.
بارك الله فيكم.
Asante sana, shukran.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Kareem.
Takia.